Namuona Mungu sana kupitia wito wangu. Na naamini siku ya leo Mungu ataenda kuwahudumia kupitia mimi. Amen. Amen. Before taking time, kabla sijachukua muda mrefu, ningeomba kuuliza, are you guys ready? Mko tayari kumpokea Mungu? Amen. Mko tayari? Basi you may sit down. Unaweza ukaketi. Takuwa mimi na Biblia ya Kiingereza, kwa hiyo kama tuna mtu mwingine ambaye anaweza kuwa anasoma maandiko kwa Kiswahili itakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu mimi kusoma Kiswahili siko vizuri sana. Kwa hiyo mtu ambaye atakuwa akisoma, please jiandae. Amen. Amina. Mwenyezi Mungu amenituma siku ya leo hapa kuja kufungua waliofungwa. Amen. Kuna watu mnaishi maisha lakini bado mmefungwa. Unajaribu kupiga hatua lakini bado unarudi nyuma. Amen. Lakini niko hapa kukuambia ya kwamba utafunguliwa siku ya leo. Amen. Amina, watu wa Mungu. Makofi kwa Yesu please, tafadhali. Kuna watu ambao wananena mabaya juu yako wewe. Wapo watu ambao wanatamka laana juu yako. Ukisoma kwenye maandiko, kuna mtu wa Mungu ambaye alilaaniwa na Goliath. Huyu mtu wa Mungu anaitwa Daudi. Nani anamfahamu? Wote mnasoma maandiko. Amen. Lakini hata kama wamenena mabaya juu yako, hata kama wameenda kwa waganga juu yako wewe, ili urudi nyuma, ili usifanikiwe, leo ni final, unafunguliwa siku ya leo. Amini nakwambia unafunguliwa. Amen. Kwa kuwa namwamini Mungu wangu na ninaamini kile kitu ambacho aliweka ndani yangu. Sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana. Amen. Maandiko yanasema katika siku za mwisho nitaimimina roho yangu juu yenu. Vijana wataona maono, watatabiri, na wazee wenu wataota ndoto. Mungu amenipa karama ya kinabii, amenipaka mafuta ya kinabii. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya hicho kitu, ni kikubwa sana. Na katika watu ambao wanapigwa vita sana ni watu ambao walipata neema au watu ambao wana karama ya kinabii. Kama una karama ya kinabii ndani yako, lazima kuna vita ambavyo unavipitia. Amen. Amen. Lakini pia isitoshe kuna manabii wa uongo pia. Kuna manabii wa uongo pia. Sio kila mtu ambaye anatabiri ni nabii wa kweli, hapana. Mganga ana uwezo wa kujua maisha yako na sio nabii wa Mungu. Amen. Mganga anaweza kuwa na jini ambaye ni jini wa kutambua. Kwa hiyo ukiona mtu anakuja na kuambia jina lako ni nani, unakaa sehemu fulani, haijamaanisha ni mtumishi wa Mungu wa kweli, hapana. Kuna jini ambaye ni jini wa utambuzi. Ukienda kwa mganga anakuambia wewe unaitwa fulani, unakaa sehemu fulani, baba anaitwa fulani. Inawezekana. Je, huyo ni nabii? Ha? Hapana. Amen. Basi kabla sijasoma maandiko, naomba nimwombe Mungu, kwa sababu tunahitaji presence, uwepo wa Mungu mahali hapa. Please close your eyes. Fumba macho yako ili tumuite Mungu. We need God, tunahitaji Mungu mahali hapa. Andaa moyo wako, uandae vizuri kwa ajili ili Mungu aweze kukuhudumia. Amen. Father, in the name of Jesus Christ, Jehovah Shammah, Elohim, Adonai, a true living God, a God who never fails. Father, we here. I'm here. You have sent me here to come set your people free. I'm sure you're going to set everyone free. Every sickness, disease, every unclean spirit, today is the end. Father, I believe into your power. I believe your power. I need your help. Holy Spirit, Reign in here. Reign in here, Son of David. Say, reign in here. Karabo zoko yarabu kaya. Father, reign in here. Set your people free. Set your people free. In the mighty name of Jesus Christ. Direct me, Jesus. I don't want to use my mind. I want to use your mind. I don't want to use my power. I want to use your power, Jesus. In the name of Jesus Christ, we have prayed. Amen. Amen. Nilikuwa nikimnongoneza mke wangu pale, nikamwambiaje, hivi unajua hapa kuna nguvu kubwa sana. Nikamwambia makanisa makubwa mengi unakuta mziki mkubwa, watu ni wengi, lakini nguvu za Mungu hamna. Usiwe mtu wa kufuata makanisa makubwa, unaona kanisa ina AC na kila kitu, unaenda huko. Believe me, mbinguni hatuhitaji AC, hatuhitaji air conditions, hatuhitaji fan, tunahitaji nguvu. Wapo watumishi wa Mungu wakubwa sana ambao wako very good, wako vizuri sana kwenye maandiko, lakini nguvu za Mungu hawana. Usiwe mmoja wao. Usiwe mmoja wao. Tunahitaji nguvu za Mungu kwenye makanisa. Amen. Makanisa ni mengi makubwa. Dar es Salaam huko Marekani makanisa ni mengi sana, lakini nguvu za Mungu hawana. Unakuta watu wanaishi kanisani, wana magonjwa, wamefungwa, lakini mchungaji hizo nguvu za kufungua watu hana. Na yeye mwenyewe akaniambiaje, ila ni kweli, yani makanisa madogo madogo haya yana nguvu. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Kuna nguvu za Mungu mahali hapa. Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana. Katika vitu ambavyo nilikuwa navitamani ni kuwa mwimbaji, lakini sijabarikiwa kuwa na sauti nzuri. Ukiwa unaimba hapa nafurahi sana, nimeburudika. God bless you so much. Mungu akubariki sana. Basi bila kutake time, bila kutake muda, tusome katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 18 mstari wa 10 mpaka 12. Nataka hapo tuende kidogo slowly, taratibu taratibu taratibu, ili watu waweze kuelewa maandiko vizuri. Amen. Amen. Kumbukumbu la Torati sura ya 18 mstari wa 10. Twende taratibu.
Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 10, nitasoma kwa msaada wa Mungu.
Naam.
Asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto.
Amen. Stop from there, tunaenda taratibu ili watu waelewe. Asionekane mtu miongoni mwenu ampitishaye mwanae katika moto. Ndio yale matambiko. Nasikia anasema matambiko. Maandiko yanakataza matambiko. Usimchanje mtoto, usimpake dawa dawa za kienyeji, hapana. The Bible says no. Maandiko yanasema hapana. Amen. Na inawezekana uko hapa siku ya leo na umeshapitia matambiko, na hayo matambiko ndo kitu ambacho kimebana maisha yako. Unajaribu kupiga hatua, lakini hakuna kitu ambacho kinaendelea kwenye maisha yako. Ndio maana niko hapa siku ya leo ili kukuombea na uweze kufunguliwa. Amen.
Amen.
Amen. Aha.
Wala asionekane mtu atazamaye bao.
Kutazama bao. Kutazama bao ni nini? Kutazama bao. Kuna watu ambao wanazungumza au wana communicate na wafu. Kuna mtu unakuta ukihitaji msaada unaita mizimu ya mababu, unaita miungu ndio ikusaidie. Wapo mpaka sasa hivi, wapo, lakini niko hapa kukuambia sio vizuri.
Amen.
Eh? Kama bado unaongea na mababu, mizimu, wewe sio mtu wa Mungu, wewe hujaokoka bado. So kwa hiyo lazima siku ya leo ufunguliwe pia kama uko mahali hapa. Amen. Alright.
Wala mtu atazamaye nyakati mbaya.
Mtu ambaye anatazama nyakati, kutazama nyakati ndio wale watu ambao wanapiga ramli.
Mnajua ramli vizuri eh?
Amen.
Ambao wanapiga ramli. Ina maana gani? Wale ni waganga, wachawi. Inawezekana pia kuna watu ambao wanapiga ramli ili wakuharibie maisha yako wewe. Wapo. Wapo. Believe me, mimi nakwambia. Unachokipitia, magonjwa, kuna mtu ambaye anasababisha kila kitu ambacho unakipitia.
Amen.
Umaskini, kuna mtu ambaye anasababisha. Utasa, kuna mtu ambaye anasababisha. Na kuna magonjwa ambayo yanasukwa. Unakuta mtu ana ukimwi, ila ni ukimwi wa kutengenezwa. Mtu ana kisukari, ni kisukari cha kutengenezwa.
Amen.
Leo kuna watu watafunguliwa siku ya leo. Nani yuko tayari kufunguliwa siku ya leo? Amen. Keep reading, endelea kusoma.
Wala mwenye kubashiri,
Keep reading.
wala mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu alogaye kwa kupiga mafundo.
Amen. Mtu alogae kwa kupiga mafundo. Inawezekana kuna kitu chako ambacho kilichukuliwa na wachawi wakakifunga kwa mafundo. Nywele zimeenda, kucha zimeenda, nguo zako za ndani zimeenda, nguo za kawaida zimeenda, viatu vilienda, jina lako limefungwa. Kuna watu wamefungwa hapa. Wapo watu ambao walifungwa na wachawi. Wapo. Kuna watu walitamka ya kwamba hutaolewa. Kuna watu walitamka ya kwamba wewe utabaki mtu wa kuumwa tu kila siku. Wapo. Wapo. Umefungwa, mafundo yamefungwa. Wapo. Amen. Hebu sema Mungu tusaidie.
Mungu tusaidie.
Sema tena.
Mungu tusaidie.
Amen. Kuna watu ambao mnarogwa. Kuna mtu ambaye anasababisha matatizo yako. Amekufunga kwa mafundo. Umefungwa. Shetani amekufunga. Ukianza biashara, biashara haziendi. Amen. Amina watu wa Mungu.
Amen.
Unaamini ya kwamba kuna watu ambao wamefungwa?
Amen.
Kuna watu wamefungwa kweli kweli. Amen.
Amen.
Keep reading, endelea kusoma.
Wala mtu apandishaye pepo.
Mtu apandishaye pepo. Kuna watu ambao wanaenda kwa waganga kwa ajili yako wewe, na yule mganga anapandisha pepo, anapandisha pepo, pepo linaanza kuzungumza ndani yake. Mara unasikia jini Mmasai anaanza kuzungumza na mtu usio Mmasai. Pepo, maandiko wanasema asionekane mtu kwenu apandishaye pepo ni dhambi mbele za Mwenyezi Mungu. Amen. Aliyepandisha pepo ili kukuharibia wewe maisha, leo tunadili naye.
Amen.
Ningekuwa wewe ningesema amina kubwa sana.
Amen.
Anayekutesa, anayepambana ili wewe uharibikiwe, leo tunadili naye.
Amen.
Wale wanaopambana ili usizae, tunadili nao siku ya leo.
Amen.
Wale waliotengeneza magonjwa, kisukari, ukimwi, kensa kwa ajili yako wewe, leo tunapambana nao.
Amen.
Amen. Malizia mtumishi.
Wala mchawi, wala mtu awaombaye wafu.
Mtu aombaye wafu, na pia amesema mchawi. Mchawi. Kuna watu wanatembea juu ya nyumba yako, wanaweka uchawi, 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 uchawi. Nani anajua wachawi? Kama unamjua mchawi, who knows wachawi? Nani anajua wachawi? Yeye amjua wachawi? Sasa mbona weke mkono juu? Hamjui wachawi? Weka mkono juu kama unamjua mchawi. Amen. Wachawi wapo. Wachawi wapo.
Amen.
Matatizo yako unayoyapitia ni wachawi.
Amen.
Huwezi kuona hata siku moja shetani anakuja nyumbani kwako. Shetani ana mawakala.
Amen.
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 Huwezi kuona hata siku moja shetani anakuja na mapembe, mimi ndo shetani. No.
Haitakaitokee. Anawatuma watu. Inawezekana ni mtoto wako ndo anakuchezea, inawezekana ni shangazi, inawezekana ni bibi, inawezekana ni mjomba ndo anakucheza, anacheza na maisha yako. Amen.
Amen.
Lakini siku ya leo tutamjua ni nani anafanya anacheza na maisha yako. Amen. Tutamwambia Mungu, pigana na wale wanaopigana na maisha yetu.
Amen.
Amen.
Sababu sisi inawezekana huwezi kuwaona kwa macho yako, lakini Mungu wa mbinguni anawaona.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Adui yako sio mtu wa mbali.
Amen.
Sio mtu wa mbali. Anayecheza na maisha yako inawezekana ni mtoto wako.
Amen.
Anayecheza na biashara zako inawezekana ni shangazi.
Amen.
Anaweka magonjwa kwenye nyumba yako inawezekana akawa ni mjomba au bibi.
Amen.
Au mama mdogo.
Amen.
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 Amina watu wa Mungu.
Amen.
Amina watu wa Mungu.
Amen.
Leo kuna watu ambao watafunguliwa.
Amen.
Utafunguliwa.
Amen.
Kuna watu mwaka huu baada ya kufunguliwa utaendesha gari.
Amen.
Kuna watu baada ya kufunguliwa siku ya leo utajenga nyumba.
Amen.
Inawezekana kuna watu ambao wanatengeneza uchawi wa mafundo ili kukufunga usijenge nyumba.
Amen.
Wanasema maisha yako yote uishi kwa nyumba ya kupanga. Wewe sio mtu wa kupanga, hapana.
Amen.
Wewe sio mtu wa kupanga. Wametengeneza mafundo ili wewe ubaki unadaiwa, uwe na madeni.
Amen.
Wewe sio mtu wa kudaiwa, hapana. You are not. Wewe sio mtu wa madeni. Amen.
Amen.
Kuna mtu anasababisha madeni, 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 madeni. Lakini siku ya leo utafunguliwa.
Amen.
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 Amina watu wa Mungu.
Amen.
Amina.
Amen.
Maandiko nasema hatutakopa. Yaani sisi hatutachukua mikopo, ila sisi watu watakuja kwetu kuchukua mikopo.
Amen.
Maandiko yanasema hivyo. Ha? Hebu simama, stand up, simama kwanza tumuite Mungu mara. Sasa hivi. Simama. Kwa dakika moja. Kwa dakika moja. Tunaenda kumwambia Mungu, yeyote aliyetesa maisha yangu, just for 1 minute, dakika moja tu, kwa imani. Amen. Kwa imani, kwa dakika moja unaenda kumwambia Mungu, yule aliyeenda kwa mganga kuharibu maisha yangu, au yule ambaye anaroga kwangu, yule anayeharibu ndoa yangu, yule anayesababisha tumbo kuuma, yule anayesababisha mimi kuuma miguu, leo iwe mwisho. Kwa dakika moja tu, kisha tutaendelea. Amen. Amen. Hebu funga macho yako, mwambie Mungu, yule anayesababisha matatizo kwenye maisha yangu leo apigwe, leo apigwe. Mwambie Mungu, mwambie Mungu, amie niko hapa. Karabo zoko ya makaraba yande rebo zoko yeme kerebo. Father, in the name of Jesus Christ, whatever that was shut by Satan, we are here to unlock it. Yule aliyerogwa na wachawi, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Holy Spirit, reign in here. Roho Mtakatifu, shuka mahali hapa, shuka mahali hapa, shuka mahali hapa, shuka mahali hapa, shuka mahali hapa. Enyi wachawi, enyi wachawi, enyi waganga, achia, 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 achia. Yeyote aliyorogwa Yeyote anayo ugonjwa uliotengenezwa na wachawi, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, achia shetani, achia waganga, achia wachawi, achia tumbo za uzazi, achia miguu, achia, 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 achia.
Yes. Katika jina la Yesu. Yes. Yes. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Toka, achia. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Karabu zoko yama karabu katarama zaka yama kerebo katerebo zoko yaka makarama zaka yeme kerebo zoko ya.
Kaparobo shandarababa. Hey. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Nafungua kilichofungwa na shetani.
Katika jina la Yesu.
Nafungua kila kilichofungwa na ibilisi.
Katika jina la Yesu.
Nafungua kila kilichofungwa na mchawi.
Katika jina la Yesu.
Mchawi mwanamke, mchawi mwanaume.
Katika jina la Yesu.
Funguka!
Katika jina la Yesu.
Funguka! Rain.
Oraba.
Rain Holy Spirit. Rain, hebu jiombee.
Kwa jina la Yesu.
Mwambie Mungu leo nataka nifunguliwe.
Kwa jina la Yesu.
Mwambie Mungu nifungue siku ya leo.
Kwa jina la Yesu.
Mwambie Mungu nimeteseka kwa muda mrefu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina
Leo ni siku ya mwisho. Mwambie Mungu maskini, mimi sio maskini. Aliyesababisha umaskini juu yangu, umaskini huo mrudie mwenyewe. Mwambie Mungu. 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 Yule aliyesababisha magonjwa kwenye maisha yako, leo ni siku ya mwisho. Yes. Yes. Yes.
toka.
Yes. Yes.
Toka.
Omba, omba, omba.
Katika
Pray for yourself. Jiombee. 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 Jiombee.
Katika jina la Yesu.
Jiombee. Jiombee.
Vunjika kila madhabahu katika jina.
Jiombee. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen. Unaweza ukaketi please. Kuna watu inawezekana unatembea lakini haupo duniani, umechukuliwa kwa muda mrefu, wameichukua nyota yako. Nyota yako, kuna watu wanaendesha magari kwa kupitia nyota yako. Kuna watu wamejenga manyumba kwa kupitia nyota yako. Inawezekana ulizika mama au mwanao au mme au mke, lakini hujamzika mtu. Hapana, ulizika gogo, ulizika kitu ambacho sio binadamu. Amen. Niko hapa kufundisha vitu ambavyo vinaendelea kwenye ulimwengu wa roho. Ni vitu vingi sana, ni vitu vingi. Kuna watu ambao mnahudhuria misiba, lakini watu ambao mnazika sio watu, mnazika miti, migomba, mikungu ya ndizi, lakini sio watu. Tusome maandiko ili mpate kuelewa vizuri. Soma Isaya 42 mstari wa 22 please.
Isaya 42:22, nitasoma kwa msaada wa Mungu. Lakini watu hawa ni watu
Microphone, weka microphone tukusikie vizuri.
lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa.
Microphone bado nataka watu kule nyuma wakusikie.
Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa.
Ndio.
Wote wamenaswa katika mashimo,
Wapo kwenye mashimo,
wamefichwa katika magereza.
wapo magerezani. Sio gereza la kawaida ile ambalo unalisikia hapa, hapana. Ni gereza za kichawi. Unachukuliwa, unapelekwa sehemu. Hapa duniani unasema umesha kufa, kumbe upo sehemu. Wapo watu mashimoni, wapo watu kwenye nyumba za watu wanafanya kazi. Hapa duniani mmezika, lakini wapo. Amen.
Wapo.
Wamekuwa mawindo.
Wamekuwa mawindo, wamechukuliwa misukule, lakini duniani hawapo. Wapo. Mwanao asichukuliwe msukule katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mkeo asichukuliwe msukule katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mmeo asichukuliwe msukule katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kuna watu wanawinda miili ya watu. Kuna watu wanawinda watu. Kuna watu wanatumia watu kulima mashamba yao.
Amen.
Lakini duniani mmezika.
Amen.
Hutachukuliwa msukule katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hutachukuliwa katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen. Malizia.
Wala hapana aokoaye.
Lakini hakuna aokoaye.
Wamekuwa mateka,
Wale watu wamekuwa mateka.
wala hapana asemaye rudisha.
Naona imejaa
Hapana, hakuna mtu asemaye rudisha.
Ime nani tu yani imejisehemu.
Hakuna mtu asemaye rudisha. Ina maana gani? Inahitajika nguvu za Mungu kurudisha wale watu.
Amen.
Nguvu za Mungu zinahitajika kurudisha waliochukuliwa misukule. Nguvu za Mungu zinahitajika. Inawezekana ukasema, mbona mwanangu siku hizi shuleni haeleweki? Kumbe mtoto hayupo tena, kachukuliwa muda mrefu sana.
Pelekea aguse hapo. Pelekea aguse.
Mbona mume wangu amekuwa mlevi sana?
Aende akatoe
Kumbe ameshachukuliwa muda mrefu sana. Nyinyi mko tayari kwenda kuzika tu, utasikia amegongwa na gari, amekufa, lakini kumbe yupo. Hakuna mtu, yani hapana mtu, hakuna mtu anayekuja kusema arudi. Niko hapa kuambia warudi. Amen.
Amen.
Watoto ambao wafanye vizuri shuleni, akili hazipo, akili zimehamishwa kwa mtu mwingine.
mpaka atoe password.
Amen.
Niko hapa kurudisha fahamu, akili kuzirudisha.
Amen.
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 Amina watu wa Mungu.
Amen.
Amina watu wa Mungu.
Amen.
Yule mwanaume anayekutesa, mahusiano hayaeleweki, inawezekana sio yeye. Amechukuliwa, fahamu zimechukuliwa, akili zimechukuliwa.
Amen.
Utapigana kimwili, mwisho wa siku utachoka.
Mm.
Usipigane kimwili, pigana kiroho muda wote.
Amen.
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 Pigana kiroho muda wote.
Amen.
Unapiganaje kiroho? Ni maombi.
Mm.
Ni maombi.
Utakuwa na chaji bwana.
Amen.
Ni maombi. Ni maombi.
Amen.
Ni maombi.
Amen.
Kuna watu ambao wanaenda hata wiki mbili nyumbani hawaombi. Akitoka kanisani basi wapo.
Amen.
Akifika nyumbani Biblia kabisa ndo anasahau. Akiwa kanisani ndo anasoma. Tunahitaji nguvu za Mungu. Tunahitaji maombi. Tunahitaji nguvu za Mungu. Tunahitaji maombi. Chochote ambacho kilichukuliwa na mganga, ambacho ni cha kwako, ambacho ni cha mmeo, cha mkeo, leo tunakirudisha. Ambacho kilichukuliwa na mchawi, awe ni baba awe ni mama, na kuna wamama pia, yaani mkeo kumbe ni mchawi wewe mwenyewe hujui, kumbe mmeo ni mchawi hujui. Yeye ndo anacheza na maisha yako bila wewe mwenyewe kujua. Inawezekana hata ni mtu ambaye unafanya naye kazi ndo anacheza na maisha yako bila wewe mwenyewe kujua. Wanapandishwa vyeo, lakini wewe bado unabaki hapo hapo. Tunahitaji nguvu za Mungu. Tunahitaji nguvu za Mungu. Huwezi ukapigana na mchawi kimwili. Utampiga mchana, usiku atakujia kwa spidi ambayo sio ya kawaida. Kuna watu hamlali usiku, mnachezewa sana. Kuna watu mnalima mashamba usiku, mko hapa. Amen.
Amina watu wa Mungu. Amen. Tusome maandiko. Leo tunaenda kufanya vitu ambavyo haviwezekani kuvifanya viwezekane. The impossible to be possible. Sijui kwa Kiswahili unasemaje impossible to be possible in Swahili? Unasemaje? Yale ambayo hayawezekani yani.
Yasiyowezekana yanawezekana.
Yale
Visivyowezekana viwezekane, yasiyowezekana yawezekane.
Isivyowezekana, yasiyowezekana yawezekane.
Yasiyowezekana yawezekane.
Aha. The impossible to be possible. The impossible to be possible. Hebu sema kwa Kiingereza, impossible to be possible.
Possible to be possible.
Amen. Kwa Kiswahili unasemaje tena? Visivyowezekana viwezekane. Leo tunaenda kusababisha vile visivyowezekana viwezekane. Amen. Ni nguvu za Mungu tu.
Amen. Amen.
Ni nguvu za Mungu. Ni nguvu za Mungu. Amen. Kulikuwa hakuna njia ili Musa aweze kuvuka bahari, lakini Mwenyezi Mungu akatengeneza njia pasipo na njia. Hiyo ni impossible to be possible. Visivyowezekana vikawezekana. Kulikuwa hakuna njia Musa kuweza kupita. Farao na majeshi wakaja nyuma yake kutaka kumuua. Kuna watu wako nyuma yako wanataka wakule nyama. There is people wapo. Ndio maana kila siku unateseka, malaria sio malaria, UTI sio UTI, magonjwa kienda hospitalini hazionekani. Kuna mtu, nakwambia, kuna mtu anacheza na maisha yako. Kuna mtu ambaye yuko nyuma ya matatizo yako. Amen.
Amen.
Kwa hiyo tunaenda kutengeneza njia pasipo na njia. Tunaenda kutengeneza njia pasipo na njia.
Yeah.
Sio kila njia ambayo unaona inafunguka ni njia yako. Farao baada ya kuona Mungu anafungua njia kwa ajili ya wana wa Israel, akahisi njia imefunguka kwa ajili yake yeye. Akaingia. Yule anayesababisha matatizo, yule ambaye anatengeneza vitu ili wewe uliwe nyama, ili wewe uwe maskini, leo ni final. Leo ndio siku yake ya mwisho. Amen.
Amen.
Amen, watu wa Mungu.
Amen.
Mwambie Mungu, tengeneza njia.
Kabisa.
Mungu atengeneze njia kwenye maisha yako. Mwenyezi Mungu anaenda kutengeneza njia kwenye maisha yako. Na yule adui akijaribu kuingia kwenye hiyo njia ambayo imetengenezwa na Mungu, atakufa.
Amen.
Kuna watu ambao hawataki maadui zao wafe. Kuna watu ambao wanataka kuchezewa kila muda. Yule anayesababisha matatizo yako, leo ni final. Leo ni siku ya mwisho. Au nataka tumuongezee miaka?
Amen.
Tumuongezee miaka kuishi?
Mwisho leo.
Sasa mbona usemi amina? Sio kila njia inayofunguka mbele yako shetani anaweza akaingia pia na akamudu hiyo njia. Hapana. Kuna njia ambayo ni special, ni maalum kwa ajili yako wewe tu. Sio njia ya maadui zako kuingia, hapana. Mwambie Mungu, nitengenezee njia special for me, yani special kwa ajili yangu mimi. Maandiko anasema Farao alikuja na majeshi wakubwa, wale ambao wako talented, wale ambao wana kila kitu, wakaja wakaona bahari imegawanyika, wakaingia. Baada ya kuingia, yule aliyeingia kwenye maisha yako leo anamezwa na bahari. Yule aliyeingia kwenye ndoa yako anasababisha wewe na mkeo na mume wako hamuelewani, leo anamezwa na bahari.
Amen.
Baada ya kuwekea mkono, nikikuwekea mkono, usishangae kusikia kuna shangazi fulani amekufa, yule ndiye alikuwa anakutesa. Usishangae. Usishangae. Usishangae kusikia kuna mjomba fulani amejinyonga. Usishangae. Leo sio siku ya kawaida. Na siku ya leo utaenda kuikumbuka maishani mwako kila siku.
Amen.
Amen. Kuna watu ambao wanajiua. Unaweza kuomba maombi ukasikia mtu amejinyonga sehemu, Mungu ndo amemfanya ajinyonge. Amen. Amen. Inabidi tembea tembea yako iwe tembea tembea ya Yesu. Yaani uwe na Yesu muda wote. Usitoke uende kimwili, hapana. Ili kuwa na ulinzi wa kimungu lazima uwe karibu na Yesu. Amen.
Amen.
Unajua unaweza ukafika sehemu hata kama watu hujawaombea, uponyaji ni tayari. Kuna mtu alimkana Yesu, anaitwa Petro, lakini kumbe hiyo anointing, huo upako wa Yesu ulikuwa ndani yake. Anaambia hapana, wewe mbona unamkana, lakini hata ongea ongea yako kama ongea ongea ya Yesu, hata muonekano unavyoonekana mbona kama wa Yesu wewe. Amen. Itafika sehemu ambayo wale ambao walikuwa wanakutesa wanaanza kukuona wanakukimbia. Sasa, dada, mbona unanikimbia? Mimi sitaki kusalimiana na wewe. Tayari hiyo anointing, upako unawakimbiza.
Amen. Amen.
Utashangaa unakaa siku mbili, siku tatu, wale marafiki zako tena wakupigia simu, wananichukia nini?
Sasa.
Hawakuchukii. Upako ulio ndani yako unawafukuza.
Amen.
Mwambie jirani yako upako. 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 Unahitaji upako. Anointing kwa Kiingereza. Sema anointing.
Anointing.
Anointing. Anointing. Unahitaji anointing. Unahitaji upako. Ukiwa na upako, hakuna shetani anaweza kuingia kwenye maisha yako.
Amen.
Upako. Upako ni nguvu. Upako ni nguvu. Upako ni nguvu. Ukiwa na upako, kuna wachungaji ambao wamesoma, wana madigrii, wana madiploma, wamesoma Biblia, lakini upako hawana. You need anointing. Unahitaji upako.
Amen.
Upako ambao unafufua wafu. Upako ambao unaponya magonjwa.
Amen.
Upako ambao unakimbiza mapepo. Kuna mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Paulo. Paulo alikuwa akivua nguo zake, akivua nguo, ukimpelekea mgonjwa anapona. Upako.
Amen.
Mwambie mwenzako upako.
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 Kuna mtu wa Mungu Petro alikuwa akipita sehemu, kimvuli chako kyake kikikugusa unapona. Kimvuli tu, haja kuwekea mkono. Ni upako.
Upako.
Upako. Anointing. Unahitaji upako wa kimungu.
Amen.
Unahitaji upako. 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 Kuna watu ambao wanakutesa. Kuna watu wengine hata hamkutakiwa kuwepo hapa Dar es Salaam, hapa nini?
Morogoro, Morogoro.
Lukole.
Kobe.
Lukobe. Ha? Ulitakiwa kuwepo Marekani au Canada au Europe, lakini uko hapa umebanwa. Unahitaji upako wa kukuvusha.
Amen.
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 Amen. Nani alikwambia eti lazima uende shuleni ndo ufanikiwe kwenye maisha? Nani alikwambia? Hauhitaji kwenda shuleni. Hauhitaji kwenda shule, yani hauhitaji degree. Kuna watu waliofanikiwa na hawana madegree. Wapo. Wapo. Hauhitaji degree kuwa tajiri, hapana. Hauhitaji kwenda shule kuwa tajiri. Upako. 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 Ukiwa na upako utajua siri za pesa. Pesa ziko wapi?
Hauhitaji degree, hauhitaji kwenda shule. Yesu aliingia kwenye mji mmoja, alikuwa na wanafunzi wake. Baada ya kufika pale, Yesu akadharauliwa, wakamdharau, wakasema huyu mtu alipi kodi. Yesu akasema, kwa kuwa mnanidharau, acha niwaonyeshe ya kwamba sihitaji degree kuwa na pesa, nahitaji upako.
Amen.
Akamtuma mwanafunzi wake ambaye ni Petro. Akamwambia Petro, nenda upande wa pili kule ziwani, samaki wa kwanza ambao utamloa, fungua kinywa chake utakuta pesa. Do you understand? Sio kama unaelewa hapo, mnaelewa tayari eh? Hauhitaji degree kuwa na pesa, unahitaji upako.
Amen.
Yesu akamwambia hivi, nenda ziwani, samaki wa kwanza ambaye utamvua kuna pesa. Akaenda Petro akaweka ndoano, mnasema ndoano eh? Ndoano ziwani. Alipotoa samaki wa kwanza tap, akamfungua kinywa, akakuta pesa ndani. Ni upako. Hiyo ni degree? Ni upako. Upako. Mwambie mwenzie upako. Upako. Upako wa kutafuta pesa. Upako wa kujua siri za pesa.
Amen.
Upako. Upako. Asikudanganye mtu eti nenda shuleni ili upate pesa. No, man. Si lazima. Ni upako. Ni upako. Ni upako. Ni upako. Ni upako.
Amen.
Kuna mtu wa Mungu mwingine ambaye alikuwa anaitwa Laban. Kuna mwingine alikuwa anaitwa Yakobo. Soma maandiko mtumishi wa Mungu, Mwanzo 31:10. Ndio ili tuwe, na hii ndio itakuwa andiko la mwisho, then tutaenda kuomba. Uelewe maana ya upako. Kwa nini tunahitaji upako? Kwa nini tunahitaji upako? Anointing.
Mwanzo 31:10, nitasoma kwa msaada wa Mungu.
Yes. Hebu mtumishi wa Mungu, naomba hiyo nani, hiyo sound. Yes. Thank you. Aha.
Zilpa mjakazi wa Lea akamzalia Yakobo mwana.
Ndio. Ndio.
Lea akasema, bahati njema, akamwita jina lake Gadi. Zilpa mjakazi wa Lea
Mstari wa ngapi unasoma?
wa 11. Lea akasema, bahati njema, akamwita jina lake Gadi. Mstari wa 12. Zilpa mjakazi wa Lea akamzalia Yakobo mwana wa pili. Mstari wa 13. Lea,
Hebu simamia pale. Laban alikuwa ndo babake mkwe Yakobo. Yakobo alifanya kazi kwa huyu jamaa. Baada ya kufanya kazi kwa muda mrefu bila malipo. Amen. Watu wa Mungu, naomba achana na Biblia kwanza. Utasoma nyumbani, ukiwa nyumbani. Nataka kila mtu aelewe. Achana na Biblia. Unaweza kufunga, just funga Biblia ili ufocus, ili uelewe vizuri ambacho na maanisha hapa. Yakobo alifanya kazi kwa muda mrefu. Akamwambia Laban, baba, nimefanya kazi kwa muda mrefu bila malipo, lakini nataka malipo, nilipe. Akamwambiaje? Sawa, haina shida, nitakulipa. Akasema hawa kondoo na mbuzi, akatenga kondoo weupe, kondoo weusi na wenye madoa madoa, akaweka makundi rangi moja. Akamwambiaje? Hawa kondoo weupe hawa wakizaa mtoto ambaye ana madoa madoa, wote ni wa kwako. Hapa mnataka sasa muelewe nguvu za upako ukiwa na Mungu. Imagine mzungu na mzungu wanaweza wakazaa mtoto mweusi. Sio kama naelewa vizuri. Au let's say mimi Kwa mfano, mimi na mke wangu tukizaa mtoto ambaye ni mzungu, mimi nitasema huyu amenicheat huyu, si ndio? Amen. Kwa hiyo sasa Laban alijua huyu jamaa hatatoboa kweli. Akiweka mbuzi weupe hawezi wakazaa mtoto ambaye ni mweusi hata siku moja. Akiweka ambao ni weupe tu haitakaa wazae watoto ambao wana madoa madoa, because wote ni weupe. Usiku malaika wa Mungu akamjia Yakobo, akamwambiaje Yakobo? Tazama, mabeberu wenye madoa madoa wamepanda hawa mbuzi wote. Akashangaa, akatoka kwenye ndoto. Baada wale mbuzi wote wakawa na mimba, wakazaa watoto wenye madoa madoa wote. You understand? Mnaelewa vizuri? Ina maana gani? Sio wale mabeberu ambao waliwekwa pale ndo walipanda wale mbuzi. Kuna mbuzi special kutoka mbinguni ambao walikuja. Hamjanielewa vizuri bado. Hamjanielewa bado. Kwenye ndoto malaika akamjia, akamwambiaje Yakobo, tazama mabeberu wenye madoa madoa. Nakumbuka walikuwa wametengwa weupe peke yake, ila beberu kutoka mbinguni wakaja wakawapanda ili yule jamaa apewe mbuzi wake. Nani anaelewa?
Amen.
Kuna mtu hajaelewa vizuri baba. Kwa inawezekana vitu ambavyo haviwezekani vikawezekana. Unahitaji upako. Upako. Kuna watu wamekudhulumu, kuna watu wanakuchezea, lakini huu upako unaenda kusababisha vitu ambavyo haviwezekani kuwezekana.
Amen.
Na maandiko anasema mzao wa kwanza wote ukawa madoa madoa, jamaa akapewa wote. Labda nikachanganyikiwa. Wewe udogo vipi huyu? Hawa ni mganga huyu. Hawa kondoo, mbuzi hao weupe wote waje kuzaa watoto wenye madoa madoa, hapana inawezekana. Labda alifanya kitu. Wakasema basi twende raundi ya pili. Akachukua weusi tu. Akasema chunga hao weusi hao. Wakizaa watoto weupe watakuwa ni wa kwako. Hiyo ni raundi ya pili. Yakobo akatulia. Malaika akamjia. Yakobo, tazama, angalia. Mabeberu weupe wanapanda karabazakaya. We need power. Tunahitaji nguvu za Mungu. We need power, anointing, upako. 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 Mabeberu kutoka juu mbinguni wakashuka, wakawapanda wale majike wote. Watoto wakazaliwa weupe. Akapewa tena. Upewe kilicho cha kwako kwa jina la Yesu Kristo. Hili somo sijawahi kulifundisha sehemu nyingine. Nilisema hili somo litakuwa special for Lukobe. Hii ni special for you, ni special kwa ajili yako tu. Hata kanisani kwangu sijawahi kufundisha hili somo. Ni somo nzito sana. Ili ulielewe lazima akili yako fahamu zifunguke. Ina maana gani? Wale mabeberu ambao walifungwa pamoja na wale majike, Mwenyezi Mungu alisababisha wasipandane. Wangepandana wale wangezaa watoto weusi tu. Lakini Mungu akawa, yani na upako wa Mungu, hiyo anointing ikasababisha mabeberu wakae mbali. Mabeberu kutoka juu mbinguni wakashuka, wakapanda wale majike, watoto wakazaliwa weupe tu. Ambacho ni cha kwako ni cha kwako tu kwa jina la Yesu.
Amen.
Yule anayetumia nyota yako kujitajirisha leo ni final. Hatatumia tena. Ambacho ni cha kwako kitarudi Kwako. Utajiri wako utarudi kwako. Biashara zitakuja kwako. Ndoa itakuja kwako. Watoto watakuja kwako. Muda wa kuomba umefika. Mimi nafundisha kidogo but napenda sana kuomba. Napenda sana kuomba. Amen. Simama. Amen. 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 All right. Ni muda wa kuomba. Ni muda wa kuomba. Tunaenda kusababisha vitu ambavyo haviwezekani kwa wanadamu vitawezekana kwa Mungu.
Amen.
Amen. Amina.
Amen.
Na kuna watu pia usiku mnalishwa vitu na wachawi. Mara unalala unaota unakula, unakunywa, kumbe unanyweshwa damu za watu, unakula nyama za watu. Wapo. Na baada ya kula hivyo vyakula usiku ndio unasikia kisukari, ukimwi, magonjwa ya kila aina. Sio kila mtu ambaye unasikia ana ukimwi ni ukimwi wa kawaida. Sio kila mtu ambaye unasikia ana kisukari ni kisukari cha kawaida. Kuna visukari vya kutengenezwa na wachawi. Kuna ukimwi uliotengenezwa na wachawi. Kuna presha ya kutengenezwa. Nilikuwa nasikiliza ushuhuda wa mtumishi wa Mungu. Akizungumzia wanavyotengeneza haya mambo. Nashtuka sana. Vinatengenezwa. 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 Hebu shika tumbo lako. Touch your stomach. Chochote ambacho ulilishwa na wachawi kwenye ndoto, chochote ambacho sio cha kimungu ndani yako, chochote ambacho ni cha shetani ndani yako, touch your stomach. Na funga macho yako pia. Close your eyes. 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 Fumba macho yako. Fumba macho yako. In the name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo. Operation. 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 Chochote ambacho kilipandwa na shetani kwenye tumbo lako, chochote ambacho ulilishwa na wachawi kwenye ndoto, come out. Tapika kwa jina la Yesu Kristo. Tapika chochote ambacho ulilishwa na mchawi. Kila ugonjwa ambao ulipandwa na wachawi, tapika kwa jina la Yesu. Tapika kwa damu ya Yesu. Tapika kwa jina la Yesu. Tapika kwa damu ya Yesu Kristo. Kila magonjwa, ukisukari, pressure, kensa, ukimwi, chochote ambacho sio cha kimungu ndani yako, come out. Huo upako wa kuponya magonjwa uzunguke mahali hapa. Kila ugonjwa, come out. Toka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo. Chochote ambacho sio cha kimungu ndani ya mwili wako, iwe kwenye figo, kwenye kitovu, kwenye miguu, kwenye kichwa, chochote ambacho sio cha Mungu, come out. Come out. Come out. Upako. Upako wa kuponya magonjwa. Upako. Kila nguvu za giza ambazo ziko ndani yako, kwa jina la Yesu Kristo, come out. Come out. Toka. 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 Kila mapepo, kila pepo, kila ugonjwa ndani ya mwili wako, come out. Come out.
Toka kwa jina la Yesu. Ondoka kwa damu ya Yesu. Ondoka kwa jina la Yesu Kristo. We pepo, we jini, jini mahaba, jini, toka kwa jina la Yesu. Ondoka kwa jina la Yesu. Ondoka kwa jina la Yesu. We pressure, we kansa, maumivu kwenye miguu, kwenye tumbo la uzazi, toka kwa jina la Yesu. Toka kwa damu ya Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa damu ya Yesu. Wewe pepo kwenye tumbo la uzazi, wewe jini kwenye tumbo la uzazi, ondoka kwa jina la Yesu Kristo, kwa moto, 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 moto kwenye kifua, moto kwenye miguu, moto, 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 moto kwa jina la Yesu. Nasema moto, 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 moto kwenye figo, moto, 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 moto kwa jina la Yesu. Moto, moto. Kuna mtu ulilala ukaota unakimbizwa. Njoo, njoo nikuombee. Yes. Yule anayekukimbiza, yule anayekukimbiza leo ni mwisho wake. Karabu zakaya makarabu yandirebezeke yemekeribu. In the name of Jesus. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kila mchawi anayetesa maisha yako, come out! Moto kwa jina la Yesu. Moto kwa damu ya Yesu. Huyo unayemkimbiza, mwachie, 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 mwachie. Out! Come out! Come out! Hujaota hii ndoto mara moja, unakimbizwa mara nyingi sana, sio mara moja. Kitu gani kinaendelea kwenye tumbo? Kwenye tumbo lako? Tafakari kwanza. Father, in the name of Jesus Christ, chochote ambacho ni cha kishetani ndani ya huu mwili, come out! Toka kwa jina la Yesu, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa jina la Yesu. Enyi wachawi mnaomkimbiza, mwachie, achia, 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 achia kwa damu ya Yesu. Tumbo linakutesa sana mama, tumbo lako linauma sana, mtu atakuombea. Ewe pepo, ewe jini, mwachie, mwachie, achia, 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 achia kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, mwachie, Yes. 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 Mwachie. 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 Nitaongea na wewe baadaye. Kuna kitu kikubwa. Kuna kiufupi ni kwamba wanataka wakuue. Because nikikuangalia naona egemeza. Lazima tukufungue, lazima ufunguliwe. Unataka kufukia mdogo? Yes. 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 Dada, sogea nyuma, sogea nyuma dada, sogea nyuma kidogo. Yes. Tish! Achia! Mwachie! Mwachie! Wewe ni nani? Wewe ni nani? Ndani ya mwili. Wewe ni nani ndani ya mwili? Achia! Mwachie! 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 Achia! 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 Mwachie! Mwachie! Achia! Mwachie! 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 Yes! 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 Moto kwenye kifua, moto kwenye miguu, moto kwenye tumbo. Achia! Achia! Achia kwa jina la Yesu. Achia! Mwachie! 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 Yes, Jesus. Yes, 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 yes. Moto. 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 Moto kwenye miguu. Moto kwenye tumbo. Moto kwenye tumbo. Moto kwenye tumbo. Moto kwenye tumbo. Moto. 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 Chochote ambacho kilicho na wachawi, tapika. Tapika sasa hivi. Achia. Yes. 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 Achia. Yes. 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 Thank you, Jesus. Kuna kitu kimetoka ndani yako. Angalia. Angalia. Tayari. You are free. Unaweza ukaketi. Kungekuwa kuna kitu ndani yake asingeweza kuniangalia. Amen.
Amen.
Kwa hiyo Mtumishi wa Mungu akiwa anaomba, ni vizuri pia kuuliza maswali. Kwa nini unamwambia kuangalie? Kwa nini unamwambia angalie mkono? Amen. Maandiko yanasema kuna mtu wa Mungu ambaye Yesu alimjia. Huyu ni Paulo, kabla hajaokoka alikuwa akiitwa Sauli. Baada ya Yesu kumtokea, maandiko yanasema akawa kipofu. Baada ya kukutana na nguvu za Mungu akawa kipofu. Kwa hiyo huyu dada asingeweza kuniangalia au kuangalia mkono, ingekuwa kuna kitu ndani yake. Amen. Mama, nataka nikuombee. Amen. Sababu tumbo tumeona kuna vitu. Fanya mkono hivi. Yes. Ponyaji kwa jina la Yesu. Pona kwa jina la Yesu. Na mgongo pia unakuuma. Mgongo pia unakusumbua. Pokea uponyaji. Pokea uponyaji. Pokea uponyaji. Pokea uponyaji. Pokea uponyaji. Pokea uponyaji. Mama, kuna financial, kuna mpenyo ya kifedha inakuja pia mbele yako. Kuna mipenyo ya pesa. Naona mipenyo. Yaani nagusa mkono wako hivi na nagusa pesa. Kuna mipenyo ya kipesa, yaani utashika pesa, naona pesa zinakuja mbele. Mungu abariki kazi ya mikono yako. Weka mikono juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, chochote ambacho ni cha huyu mama na kiweka kwenye mikono yake. Lakini pia mama, usiache wokovu ukipata pesa, eh? Kuna mipenyo ya kipesa inakuja mbele yako. Naona pesa. Yaani naona pesa. It's a grace. Grace ni nini kwa Kiswahili? Grace, neema. Neema. Naona neema ya kipesa inakuja mbele yako. Pokea pesa kwa jina la Yesu. Pokea pesa kwa jina la Yesu. Pokea pesa kwa jina la Yesu. Na hili tumbo leo ni mwisho. Pona kwa jina la Yesu. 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 Una mtoto wa kike? Naona mtoto wa kike. Na huyu mtoto atamwimbia Mungu sana. Naona mtoto wa kike. Ana miaka mingapi? Yuko hapa? Yuko hapa? Cha? Cha mimi wapi? Hapo Morogoro. Okay. Sawa. Basi Mungu akubariki sana. Wachawi wasikuone. Kila nguvu za giza ambazo zinasababisha pesa kuchelewa kwenye maisha yako, kuanzia leo mwisho, mwisho, mwisho kwa jina la Yesu. Okay. Mama, hii pesa ni nyingi sana. Unaona pesa inakuja kwenye maisha yako kweli. Na uendelee kuomba Mungu, eh? Sababu sio kawaida. Yaani tangu nianze kuombea watu sijawahi kuona
Asante Mungu. Mungu nirudishe.
Yes. Yes.
Mungu nirudishe kama zamani.
Yes. Ah, kumbe zamani pia ilikuwa hivyo hivyo.
Mungu nirudishe kama zamani.
Sawa.
Mungu nirudishe, nirudishe mimi.
Pokea. Pokea.
Mungu wangu nirudishe mimi.
Pokea. Pokea. Pokea.
Umenipa maono mengi mimi.
Yes. Yes.
Ay, Mungu Baba, 2012 Baba uliniambia nenda Kalvari, uliniita Baba, nilikuwa sielewi Baba.
Yes.
Leo nimefika Baba.
Yes.
Asante Mungu.
Yes, Jesus.
Mungu, nimeona utukufu Mungu.
Mama tayari, Mungu amekusikia.
Asante Mungu. Sitakuacha Baba. Sitakuacha Mungu.
Ulishika pesa sana.
Asante kweli Baba.
Ulishika pesa.
Kweli Baba.
Kuna lakini mama pia uache kuwapa watu pesa. Kuna mtu, nisikize kwanza mama. Listen, nisikie.
Ya Baba.
Ulimpa mtu pesa. Nataka nikwambie chanzo cha matatizo yako. Karabazaka ya makarabu. Kuna mtu ulimpa shilingi 25,000. Hii 25,000 ndio ilikuharibia maisha. Ilipelekwa sehemu.
Kweli.
Ikachinjiwa, kuku ilichinjwa.
Ui.
Kuku ilichinjwa na ikachukua, yani walichukua nini mfuko, ha? Huo ambao unaita sukari.
Kweli Baba.
Wakaweka pesa, wakachinja kuku. Naona baada ya kuchinja kuku damu ikamwagikia kwenye huo mfuko.
Mungu wangu. Uwi, ni kweli Baba, niliona Baba ulishindwa kunifungua mimi.
Baada ya hiyo damu kumwagikia kwenye mfuko, mama nataka nikwambie, nataka kwanza nisikilize, usilie, usilie.
Naumia.
I know. Leo ni mwisho.
Naumia mimi, ni kweli.
Leo ni mwisho. Usilie. Mshukuru Mungu kwanza, nisikize.
Kweli. Asante Mungu.
Baba, mama sikia.
Nashukuru Mungu kufika hapa mwenzenu.
Mama nisikie kwanza. Mama sikia kwanza. Mimi ndo nataka nikwambie ambacho kilifanyika.
Mungu wangu.
It's okay, it's okay.
Niliambiwa kweli.
Mama subiri, subiri basi, subiri, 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 subiri.
Mungu wangu. Uwi.
Mimi ndo naona. Baada ya hizi 25,000 ulimpa mtu, ulimpa kama kumsaidia mtu. Na sitakutajia ni nani, jina tena naliona. Umewapa watu wengi pesa, ulikuwa ukisaidia saidia sana. Ila huyu mmoja alitumwa mission. Pesa ukampa, baada ya kumpa walichukua mfuko wa kuwekea sukari. Kuku ikachinjwa. Baada ya kuku kuchinjwa, wakachukua hii pesa wakamlisha mbwa, mbwa akameza. Maisha yako ikawaje? Mbwa hakai chini. Mbwa akitembea maisha yako na wewe yanavuruga. Ndio hivyo alivuruga maisha yako. Yeyote aliyemeza utajiri wa huyu mama, kufa! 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 Ni mbwa mweusi ndio walimmezesha. Alimeza. Na sio mbwa wa kichawi, ni mbwa wa kawaida. Mama, ndio maana nakugusa nasikia pesa. Kumbe ulishika pesa sana. Umefunguliwa.
Amina.
Mama, ombea ajali. Namwombea huko nasikia sauti ikitoka kwako. Ombea Mungu akusaidie usipate ajali. Mungu akuepushe na ajali. Amen. Mama, umefunguliwa tena. Mungu amekubariki. Kwa maombi yako ya leo nikwambia Mungu niko tayari na sitakuacha. Mungu anaenda kukuheshimisha tena. Pia naona ukisafiri kibiashara.
Saidie.
Na ukisafiri safiri.
Mungu ajalie nirudi kama
Hiyo zamani ilikuwa ni ndogo, mimi naona kubwa kuliko ya zamani. Basi Mungu mbinguni akubariki. Kwa sababu watu ni wengi, nitaombea watu wengi. Kwa hiyo ukae tu, tutaomba maombi kwa pamoja tena wote. Mungu mbinguni akubariki sana. Ni mjamzito? Ha? Aha. Mbona mdogo? Mbona mdogo mnaona? Mume wako yuko wapi? Yuko nyumbani. Ndio. Bana tumbo lako. Bana tumbo, shika tumbo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, namfunika mtoto huu kwa damu yako. Mlinde, mwepushe na kila uchawi wa hapa Morogoro. Wachawi wa Morogoro wasimuone huyu mtoto. Namfunika kwa damu yako. Chochote ambacho umekikusudia kwa huyu mtoto, Baba, nakifunika kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, asante. Sifa na utukufu ni wako. Angalia. Tayari umefunguliwa.
Amen. Na nyinyi pia Mungu wa mbinguni awakumbuke. Kuna mtu ambaye mguu wako unapiga mishale, mguu. Njoo nikwambie. Mguu. Ah, kumbe ni wewe. Niliona muda mrefu, sema nilikuwa nimeanza kusahau. Mguu unakusumbua. Ni muda gani sasa? Mguu ndio unakusumbua eh? Okay. Mguu upi? Sawa, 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 hivyo hivyo. So nilifanya hivi, niligusa hivi. Ni mguu wa kushoto. Mguu wa kusumbua. Okay, hebu guse mguu pale ambapo panakusumbua ni wapi? Okay, hebu pabane. Okay. Baba, katika jina la Yesu Kristo, na kwa uponyaji. Uponyaji. Pona kwa jina la Yesu. Wewe umetuleta. Nimesha kusahau kabisa kabisa. Okay. Aha. Upandishwe cheo huko serikalini. Mama upo, it's okay. Mguu tayari, mguu umeshapona. Unamjua rais anaitwa Paul Kagame? Unamsikia? Kuna uhusiano wowote between you na Rwanda? Umewahi kwenda Rwanda? Au kuna connection yote ya Kirwanda? Mtu wa Kigoma. Kuna connection. Una Rwanda. Sijui Rwanda nini, but I see Rwanda. Kuna kazi. Naomba mtu mmoja microphone. Dada, mbona unasimama nyuma, simsikii mama vizuri. Mama, it's okay. Na kuna vingine pia nitakwambia. I see something here.
Niliambiwa nipeleke CV kama wiki mbili zilizopita. Ni non government organization ambayo ina operate Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Zambia na Msumbiji. Sasa nilipeleka CV ndio niko nasubiri sasa itakachotokea ndio inawezekana nikaenda.
Yes.
Ndio.
Mimi naona Rwanda.
Amina. Amina.
Na pia uombe safari pia at the same time isije ikawa ikasababisha kikwazo kwenye ndoa.
Amina. Amina.
Safari nyingi pia zinaweza zikaleta shida kwenye ndoa.
Amina.
Upandishwe cheo.
Amina.
Na kutamkia kupandishwa cheo kwa jina la Yesu Kristo.
Amina. Amina.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ndio Mungu uliyemheshimisha Daudi. Mheshimishe huyo mwana, mheshimishe.
Mheshimishe. Mheshimishe. Wewe ni Muha?
Ndio.
Okay. Nakuambia kupandishwa cheo. Yaani hapa nafanya kupandishwa cheo. In the name of Jesus. Jina la Yesu Kristo. Amen.
Amina.
Itakuwa hivyo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, poleni sana kwa muda wenu. Nachukua muda. But naomba kila mtu ambaye anahitaji kuombewa tufanye haraka haraka, njoo nikuwekee mkono, just ni upako tu. Upako kuvunja kila maagano ya kichawi, kila nguvu za giza, chochote ambacho kinakutesa, ili tusichukue muda mrefu. Sasa ni saa ngapi? What time is it? Saa ngapi? Saa 6. Okay. Ah, okay. All right. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Dada, kuna wachawi kwenye familia yenu. Watatu. Hujui ya imani. Mimi ndo nakwambia. Wewe unajua? Mimi nakugusa naona. Baba yuko wapi? Wale ndio walimchukua baba. Kwa nini sikutajii mama? Mama yuko wapi? Mama yupo, baba hayupo. Yes. Ndio nakwambia. Yes, ndio nakwambiaje? Hao ndio walimchukua baba. Mbona sijasema mama yuko wapi? Unajua wote tunapenda makina mama, si ndio? Mbona sijasema mama yuko wapi? Nimesema baba yuko wapi? Hao ndio walimchukua baba. Baba hayupo, mama yupo. Pia ombea uchumi. Uchumi kwenye familia yenu umefungwa. Uchumi umefungwa. Watu wa mtoboi pesa, eh? Umefungwa na hawa watu watatu. Muombe sana hicho kitu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, umenituma kuja kufungua watu wa Lukobe. Namfungua huyu dada kwa jina la Yesu Kristo. Chochote ambacho shetani alifunga kwenye maisha yake, nakifungua, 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 nakifungua. Enyi wachawi wa familia, wachawi wa kike na wa kiume, kwa jina la Yesu Kristo, na watumia moto, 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 moto wachome, moto wateketeze kila madhabahu ya kichawi, na iteketeza kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, muombe binti yako, chochote kinachofunga maisha yake kimwachie, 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 mwachie, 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 mwachie kwa jina la Yesu Kristo. Dada, niangalie. Angalia kwa mkono. Umefika Dar es Salaam? Naona ukisafiri biashara Dar es Salaam. Naona unatoa mzigo Dar es Salaam na unaleta hapa Morogoro. Umefanya biashara yote?
Ndio, nafanya biashara sehemu Nafanya biashara sehemu.
Ya? Huyu pia ni mwalimu. Unafanya biashara gani? Unatoa mzigo wapi? Hapa hapa. Naona ukianza kutoa mzigo Dar es Salaam unaleta hapa. Na Mungu mwingine abariki kazi ya mikono yako. Hebu weka mikono yako. Katika jina la Yesu Kristo, abariki kazi ya mikono yako. Kazi ya mikono yako ibarikiwe. Katika jina la Yesu Kristo. Endelea kufanya biashara. Amen. Yes.
In the name of Jesus Christ. Mwache, mwache, mwache chini, mwache chini, mwache chini. Chochote ambacho kilifunga maisha yako na kifungua. Sogea dada, sogea. Yes. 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 Mwache, mwache, mwache. Acha maisha yake. Acha maisha yake. Acha maisha yake. Achia maisha yake. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Yes. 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 Dada, tumbo lako limebarikiwa pia. Kuna mtoto ambaye utamzaa ambaye ni nabii. In the name, katika jina la Yesu Kristo. Pokea ambacho ni cha kwako. Yes. Tumbo lako limebarikiwa. Amen. Mpige Yesu makofi tafadhali. Utazaa mtoto ambaye atatabiri sana. Una mtoto? Una? Una watoto? Wako hapa? Na watoto wake?